Kuna sababu mbalimbali ambazo zinaweza zikasababisha mtu akapata ugonjwa wa vidonda vya tumbo, na sababu hizo nyingi zinakuwa zimejikita zaidi katika kuhafifisha mfumo mzima wa muundo wa tumbo. Kwa hivyo tunafahamu kuwa mwili wa binadamu una ulinzi mkubwa sana wa kujilinda dhidi ya magonjwa mbalimbali na matatizo ambayo yanaweza yakawa yanaupata. Ukianzia kujilinda dhidi ya vimelea vya magonjwa kama bakteria, virusi, parasite na wengine, lakini pia kujilinda dhidi ya uharibifu unaoweza kutokana na kuumia au kupata ugonjwa mwingine wowote. Kwa hiyo tuna ulinzi mkubwa sana ambao unatosha kabisa kutufanya sisi tusiugue kwa kipindi chote cha maisha yetu. Lakini sasa pale inapokuwa inatokea kunakuwa na ulinzi hafifu au ulinzi unapokuwa umehafifishwa na vitu mbalimbali, magonjwa mengi sana yanaweza katushambulia, na tunaweza tukasingizia sababu nyingi sana ambazo zinaweza kusababisha magonjwa hayo, lakini tu ni kwa sababu ya ulinzi wa mwili unakuwa umepungua. Kwa mfano, kwenye vidonda vya tumbo ni kwamba kuta za tumbo zimelindwa vizuri. Kuna uteute ambao unalinda bakteria wasiweze kupita pale kwenye kuta za tumbo na kuharibu kuta za tumbo, lakini pia tumbo lenyewe linatoa tindikali, yani acid, ambayo inasaidia bakteria wabaya waweze kufa, lakini pia kuleta mazingira mazuri kwa ajili ya tumbo lenyewe kufanya kazi. Kwa hivyo kuna vitu vichache ambavyo nitavizungumzia vinavyoweza kusababisha kuta za tumbo kuathirika. Kwa mfano, vyakula aina ya sukari, hasa sukari rahisi. Sukari rahisi pamoja na magonjwa mengine ambayo unaweza kuwa unafahamu yanaweza kusababishwa na matumizi ya sukari rahisi, kwa mfano kama kisukari, magonjwa ya moyo na kuwa na uzito mkubwa kupita kiasi. Lakini pia matumizi ya sukari rahisi yameonekana kuharibu kuta za tumbo, yani yanazihafifisha zile kuta za tumbo. Kwa hiyo zinakuwa hazipo imara kama vile ambavyo zinatakiwa kuwa. Kumbuka kwamba tumbo linapokea vitu vingi sana kutoka nje ambavyo vipo ndani ya chakula. Ukiachana na chakula chenyewe, lakini pia ndani ya chakula kunakuwa na vitu vingine vingi mbalimbali kama vimelea, kwa mfano kama bakteria wengine wanaweza kufanikiwa kuingia katika tumbo. Kwa hivyo kama ikiwa ni hafifu au ikihafifishwa, inaweza ikapelekea sasa wale bakteria wakaanza kuharibu. Lakini pia hata ile tindikali yenyewe ambayo inatengenezwa na tumbo kwa ajili ya kusaga chakula inaweza ikaliharibu tumbo lenyewe kama kuta za tumbo zikiwa ni hafifu. Kwa hivyo sasa, ili kuweza kujua nini ambacho hasa kimesababisha, nimeanza kuzungumzia swala la sukari linahafifisha kuta za tumbo. Jambo lingine ambalo linaweza kuhafifisha kuta za tumbo ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo unatengeneza kemikali au vichocheo ambavyo vinakwenda kuhafifisha kuta za tumbo. Kwa hivyo, mbali na kuzungumzia kwamba mtu eti asipokula kwa wakati au akala chakula kwa interval ambayo haieleweki vizuri, anaweza akapata vidonda vya tumbo, ni ina ukweli mdogo sana. Lakini ukweli mkubwa unabaki pale ambapo mtu anakuwa anakula vibaya. Matumizi ya sukari kwa wingi, lakini pia matumizi ya viungo vingi sana. Kuna hasa Wahindi, ukiangalia Wahindi wengi wanakuwa wanapata matatizo ya vidonda vya tumbo kwa sababu wanatumia viungo vingi sana. Viungo ni vizuri na vina faida nyingi, lakini vikitumika kwa wingi sana pia vinaweza vikawa vinaleta shida. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kujua kwamba ulinzi wa mwili hasa tukizungumzia kwenye swala la tumbo ni muhimu sana. Jaribu kufahamu vitu ambavyo vinaweza vikasababisha tumbo lako liwe katika hali nzuri, kwa maana kuimarisha ule ulinzi na kuimarisha kuta za tumbo ili ziweze kuwa vizuri. Kuna watu ambao tayari wameshaathirika na tatizo la vidonda vya tumbo. Namna ya kuvitibu vidonda vya tumbo, mbali na kutumia dawa, lakini pia kubadilisha mtindo wa maisha ni muhimu sana. Tutajifunza wakati mwingine jinsi ambavyo unaweza ukatibu vidonda vya tumbo kabisa vikaisha kabisa kabisa kabisa, hata kama umekaa navyo kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo hakikisha kwamba umesubscribe kwenye channel yetu, na kama umeipenda video hii like na pia share kwa watu wengine pia nao waweze kunufaika na mafundisho haya kila siku. Wako Dr. Nature, karibu sana.